Yesu atatenda kwa yote. Wakati wa kukaribisha mnenaji wa neno jioni ya leo, na Bwana atatenda kwa yote. Kwa hivyo kidogo tuinua mikono yako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ombea neno. Wataka neno ikifika kwako Mungu afanye nini? Ni kitu gani unataka? Bartimayo akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Yesu akamuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akanena na kinywa chake, hakungojea mtu mwingine anene, akasema, Lord Jesus, I want to see again. Wataka nini wakati neno la Bwana inapopita? Kitu gani unataka? What do you want? Kitu gani unataka wakati neno la Mungu inapita, kupita kwa mtumishi wake, wataka kitu gani? Oh Lord Jesus, kuna mambo mengi Yesu tunataka mahali hapa. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Wakati umefika, ni wakati wa neno lako Bwana. Naomba neno lako Bwana liendapo kupita mahali hapa, Yesu wa mbinguni, tenda miujiza. Hudumia wanao Yesu wa mbinguni, kwa kuwa hakika wewe ni Bwana. Hudumia ibada hii, hudumia Bwana, kwa kuwa Bwana wastahili. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu wa mbinguni Bwana, shuka, tenda, tawala mahali hapa Bwana. Kupita kwa neno lako, ponya watu wako, inua watu wako, bariki watu wako, tenda miujiza kwa haya madhabahu kupita kwa neno lako Bwana. Tumia mtumishi wako jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kusema, tumeomba na hata kusema. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Baba wa mataifa.
Amen. Amen.
Shetani akubali akatae.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Hata yeye ni mama wa haleluya. Watu wakubali wakatae. Shetani akubali, wataongea, watachoka. Usiku hata na Yesu atatukuzwa. Amen. Mnaweza kaa, mnaweza kukaa. Hivyo basi, chukua Biblia yako, kitabu yako, kalamu yako. Najua kwamba Yesu atatenda kwa ajili ya kila moja, maana Mungu mwaminifu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, title ya leo ni kuhusu Lord's Purpose. Lord's Purpose. Hivyo basi, hakuna awezaye kubadilisha makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake chochote Mungu amepanga, mwanadamu anaweza kujiinua kwa ajili ya kutaka kupangua, lakini vile Mungu amepanga, kwa hakika hivyo hivyo huwa inatendeka kwa ajili ya watu wote wanaomwamini Yesu, watu wote wanaomwamini Mungu, wanaompenda, basi Yesu anakamilisha makusudi yake ama anatimiza makusudi yake. Tutaenda kwa kitabu cha Ayubu. Kitabu ni kile cha Ayubu, pale kifungu ni 42 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu inasema namna gani? Ayubu ama Job chapter 42 verse 1 and 2. Neno la Mungu inasema, then Job answered the Lord and said, I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you. Basi Ayubu alijua Mungu anaweza fanya kila kitu. Everything ni kumaanisha Mambo yote, na hakuna mwanadamu yeyote anaweza kuzuia makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mara nyingi watu wanaweza kujiinua wakitaka kuzuia makusudi ya Mungu, aidha kwao ama kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile Mungu amepanga kwa hakika huwa anahakikisha amekitenda. Kama vile tunavyojua mipango ya Mungu wakati wote kwetu ni nzuri. Hakuna wakati atakuwa na mpango mbaya kwetu. Kwa hivyo kama makusudi yake inaenda kutimia, inaenda kutimia kwa sababu yeye anatupenda na kuna vile amepanga kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati Mungu amesema kwa kila jambo kuna vile amepanga kwako, ni kumaanisha kuna mambo mazuri yanaweza tokea, lakini ni kwa ajili ya Bwana makusudi yake itimie. Kuna majaribu yanaweza tokea, lakini ni kwa ajili ya makusudi ya Bwana itimie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasemaje katika Warumi 8? Warumi 8 mstari wa 28. Neno la Mungu inasema namna gani? And we know that all things work together for good and to those who love God. All things work together for good. Hilo neno inamaanisha kwamba kuna mambo yanaweza kutokea yakionekana sio mazuri, lakini yatatendeka kwa ajili ya uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akasema, ndio maana Jobu akasema ya kwamba kwa hakika hakuna makusudi ya Bwana inaweza kuzuilika na yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza wakaongea wakasema ya kwamba umeachwa na Mungu kwa sababu umefungiwa nyumba. Kumbe ilikuwa ni makusudi ya Bwana ufungiwe nyumba kwa ajili ya uzuri unaokuja, kwa ajili ya Mungu akapate kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo yanaweza tokea kwa maisha yako hata ukawa mgonjwa, kama vile tunavyoona Ayubu mwenyewe akinena hivyo. Kuna wakati alikuwa mgonjwa, kuna wakati mali yake iliisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati majaribu yalikuja, lakini akasema mambo yote yanatokea kwa ajili ya uzuri wa Bwana. Kwa hivyo kunayo makusudi ya Bwana kwa ajili ya watu wake. Na yale makusudi ya Mungu huwa si mabaya, ni mema wakati wote. Mungu amekupangia mambo mazuri. Haleluya. Lakini yale yanayotendeka haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Wakati maugonjwa inatokea kwa maisha yako, haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha. Kama vile wengine husema, ukiona nimegonjeka homa, Mungu ashaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza gojeka homa na umejaa Mungu. Kama Ayubu vile mali yake iliisha, shetani akarudi kule akamwambia Mungu, ni kwa sababu bado haujaguza mwili wake ndio maana anakutukuza. Basi Mungu akamwambia nguza mwili wake, akaguza, na bado Ayubu alimtukuza Bwana kwa sababu alijua mambo yote hutendeka kwa ajili ya uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivyo basi ni kumaanisha namna gani? Shetani ana uwezo wa mipango yake kutimia kwako, labda apewe ruhusa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hakimbie kule akaombe ruhusa, ama mwanadamu mwenyewe akose kufuata njia za Mungu, shetani apate nafasi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno likasema namna gani? Kienda kumalizia pale. Wacha nianze tena. And we know that all things work together for good and to those who love God, to those who are called according to his purpose. Kuna wale wameitwa kwa ajili ya makusudi ya Bwana. Wewe umeletwa kwa hii hekalu kwa ajili ya makusudi ya Bwana, si kwa sababu ya shetani, si kwa sababu tumtukuze shetani, lakini ni kwa sababu ya makusudi ya Bwana. Mungu hakapata kutukuzwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau ya kwamba ni kwa ajili ya wale wanampenda Mungu, ndio maana mambo mengine yanaweza tendeka according to the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kumaanisha kwamba mpango wote, makusudi yote ya Bwana amepanga katika maisha yetu, hata waganga wajiinue, hata wachawi wajiinue, hata wafunga majini wajiinue, lazima mipango ya Mungu itimie. Na mipango ya Mungu wakati wote huwa si mbaya. Yale mambo yanatokea inaweza kuwa ni kwa ajili ya kuandaliwa kwako. Unapitishwa kwa moto kwa sababu pande ile ingine utokee kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa unapoona majaribu yanatokea, ujue kuna baraka zinakuja hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui wanaweza kujiinua na kuanza kukuchekelea na kuanza kukunenea wakisema, tazama sasa amekuwa mgonjwa kwa sababu hafuati Mungu, amepitia haya majaribu kwa sababu ya hii, amefungiwa nyumba kwa sababu haendi kanisa inayofaa. Lakini nakwambia katika yale majaribu, hapo huwa kuna mpango mzuri wa Mungu. Manake hilo jambo linatendeka kwa ajili ya uzuri. Basi pale kesho kuna kubarikiwa, pale kesho kuna kuinuliwa, kuna Mungu kufungua njia zako na kutenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wataongea, maneno yataongewa mengi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili labda juu ya watumishi, lakini haya maneno yote haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni maneno bure. Maneno yanayotokana na Mungu ndio itakuwa maneno ya maana mbele za Bwana. Sema amen. Kuna jambo inaweza tokea kidogo tu kwako, usikie maadui wakicheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ukiwa na majirani ambao hawajaokoka, labda wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda umechelewa kidogo kulipa nyumba, landlord ama yule ambaye anasimamia rendi pale akafunga nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapofunga, wale maadui wakishajua wanaanza kukuchekelea, wanafikiria makusudi yao imetimia, wanafikiria kile wanachofanya kinatimia, wanafikiria laana wanazotamka kwako zinatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuambia si kila jambo hutendeka kwa sababu adui amekulahani. Si kila jambo hutendeka kwa sababu waganga wamejiinua kwako. Wakati mwingine Yesu anaweza kuacha jambo fulani itendeke kwako kwa makusudi yake, kwa ajili yako urekebishwe, kwa ajili yako ukanyange ile njia inayostahili, kwa ajili yako uongezewe nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tazama wakati ule kuna majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jaribu inaweza kuja na ujitolee kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo jioni uombe, ikifika usiku saa 9 uamke uombe kwa ajili ile jambo limetokea. Kumbe kulikuwa na makusudi ya Bwana, uongeze gia ya maombi. Maana kila jambo itakuja kwa uzuri ili Mungu apate nafasi ya kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati mwingine tunaweza ona ni kama wageni hawakuji, halafu tunaongeza gia, tunasema wacha tutengeneze madhabahu, tutoke pale nje tupige crusade. Kumbe kuna mpango wa Mungu kwa ajili tutoke nje, watu waokoke, wapate kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wanastahili kutambua makusudi ya Mungu kwetu ni gani na inakuja namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Because all things work together for good. Kwa wale wanaompenda Mungu, to those who love God. Ukiwa unapenda Mungu, anything can happen so long as ni kwa uzuri wa Mungu, ni kwa ajili ya uzuri wako. It might be the purpose of God. That's why hiyo jaribu imekuja tu kwa ajili Mungu ajitukuze kwako. Hata unaweza gojeka na upelekwe hospitali ama uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishafika hospitali upate umepona. Sasa ulise nimekuja kufanya nini? Kama umeenda pale umejisikia tena uko sawa, we anza kutakasa hospitali. Mungu amekupeleka hapo kwa ajili ya mmoja wawili wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hautapona ukifika, uingizwe kule kwa ward, kwa sababu kuna madhabahu Mungu anaweza vunja. Kwa sababu kuna madhabahu Mungu anataka kuvunja. Sema amen. Mambo yanaweza tendeka yakionekana mabaya, lakini ni kwa ajili ya makusudi ya Bwana. Lakini kwa wale wapumbavu wataanza kucheka, maadui wako wataanza kujiinua na kujiona ya kwamba wanashinda, lakini hakuna ushindi uko hapo. Ni wao hawaelewi ya kwamba mambo yanaweza tendeka kwa ajili ya Bwana ajitukuze kwako, ajitukuze katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja Mungu aliniambia, wakati mwingine anakosa kufanya jambo na anajua anastahili kufanya tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. For example, ninataka gari fulani ama ninajenga, inafika wakati hiyo pesa inapotea kwanza ya kujenga, na ninakaa bila kujenga nikitafuta nitafanyaje. Kumbe kulikuwa na makusudi ya Bwana, iwe hivyo kwanza watu waongee. Mungu akaniambia wakati mwingine anaacha watu wanaongea, wanaongea, wanajiinua, wanasema angalia huyo mtu vile inavyoenda, ona hana mwelekeo, hajui vile anavyoenda. Lakini siku moja Mungu anajitukuza. Vile walikuwa wanajiinua na kukuchekelea, aibu inabandikwa kwa uso wao kwa ajili ya matendo yale Mungu anaenda kutenda kwako. Haleluya! Maadui wanaenda kuaibika sasa. Yesu anaenda kuaibisha kwa maisha yako. Hao waganga wachawi wanaopanga maovu kwako hawatafanikiwa kamwe. Hao wanaona ni kama wameshinda, na kwambia tayari wameanguka, kwa sababu kuna ushindi mbele za Bwana. Yesu anaenda kukushindania. Niliona mwingine analia akisema, watu wananichekelea kwa sababu sina kazi, wananichekelea. Kuna sababu ya Mungu wanakuchekelea ili kesho Mungu afanye jambo, wabaki wakiaibika. Sema amen. Kabla hatujajenga nyumbani, watu waliongea kuhusu hiyo nyumba sana. Manake kwa wakati ule tulipoanza maisha na Apostle Han, kwa uwezo wetu tuliokuwa na wakati ule, tulijenga rumu mbili. Tukajenga bedroom, sitting, tukajenga kabafu hapo kalikuwa kadogo. Saa ingine ukirusha maji uta, na kulikuwa na njiko. Kalikuwa ka self contained. Hello. Kuna njiko hapo, kuna bathroom, kuna bedroom na kuna sitting.
Sasa kuna watu walikuwa wanapita hapo wanauliza, sasa huyo ni nyumba gani amejenga? Wengine waliposikia kwamba Mungu ametuinua mpaka tukawa mabishop sasa ama archbishop, wanapita hapo akisema, ai, sasa bishop, njua wako wanajua kama ni archbishop. Sasa bishop aina gani? Sasa hii nini amejenga hapa? Sasa huku ndio kunaitwa kwa bishop. Watu wakatuchekelea mpaka mwingine alikuwa ametoka hapa akaenda akisema, hata ninajua nyumba yake nyumbani amejenga kisukuu yake ni nzuri, sijui mara ngapi kuliko yangu ninaojiita bishop. Mungu akaacha wakaongea, wakaongea, wakaongea. Siku ya Bwana ilipofika, haleluya, kwa miezi 4 nyumba ilisimama hapo, akashangaa. Mungu akajitukuza, Mungu akasema ni kwa ajili ya kujitukuza. Haleluya. Nyumba ilisimama hapo mpaka watu wanauliza, nani amejenga? Ni yule bishop. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wenye walikuwa wameongea, Mungu akawanyamazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu na sisi kwanza tulishughulikia kanisa la Mungu tujenge kwanza. Na kule tukakaa ni kama hatuna ushago. Mpaka ilikuwa imefika wakati watoto wanatuuliza na ushago yetu. Manake tukiwaambia ni huko kwa shosho na babu yao, wanasema si huko, tunastahili kuwa na kwetu. Haleluya. Sasa wanafurahia. Mpaka watu wanasema tulibeba Nairobi tukapeleka nyumbani. Hiyo neema itawale juu yako siku ya leo. Wanaokuchekelea siku ya leo, wanaongea mabaya, Yesu anaenda kusimama kwa ajili ya kujitukuza kwako siku ya leo. Wacha waongee tu, wacha wafurahie kwa maneno, wacha wakunywe chai na jina lako, wacha wakae pamoja wakikusengenya. Lakini siku ya Bwana ikifika, Yesu anaenda kuwaibisha, Yesu anaenda kuwanyamazisha. Haleluya. Siku ya Bwana ikifika tu, wananyamazishwa, wanaona matendo ya Bwana. Kuna watu walifika hapo kwa hiyo boma, jasho kidogo ikatoka, sura ikabadilika. Unaona tu mtu vile ako serious. Haleluya. Hanaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo sura itabadilika kwao wakati wa Bwana ukifika kwako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Anga yako ikafunguke siku ya leo, maana mambo yote yanayotendeka ni kwa ajili ya makusudi ya Bwana, ni kwa ajili ya uzuri wa Bwana Yesu, ni kwa ajili yake akapate kujitukuza kwa ajili ya maisha yako. Bado kuna time ya kubarikiwa, bado kuna time ya kuinuliwa, bado kuna time ya Mungu afungue njia na atende kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo yote inatendeka pamoja kwa ajili ya makusudi ya Bwana, for those who love God. Ukiona mambo ingine inatendeka, ujue unampenda Mungu naye anakupenda zaidi, na kuna vile anataka kujitukuza kupita kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila jambo nikitokea unalaani shetani tu. Kuna hata zingine ni Mungu tu amepeana ruhusa ujaribiwe kidogo, manake katika wokovu ni mitihani. Unafanya mtihani leo, kesho unafanya mwingine, kesho kutwa unafanya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ile mitihani maadui wako wanaweza ona ni kama umeachwa na Mungu. Katika ile mitihani waganga na wachawi wanaweza kuona ni kama wameshinda, lakini nawatangazia leo kuna ushindi kwa maisha yako. Hawatafanikiwa kamwe. Hao maadui hawatafanikiwa. Waganga wataweka mitego, lakini itakuwa ya kazi ya bure. Wachawi watakufuata, watakutana na moto wa Yesu. Maadui watakunenea na kukunywa chai pamoja, kukaa kwa hoteli pamoja ama kwa baa, kuongea mabaya kwako, lakini Yesu atakuwa na makusudi nzuri kwako. Itakuwa ni wakati wako wa kuinuliwa.
Itakuwa ni wakati wako Mungu afungue njia na atende makuu katika maisha yako. Hiyo neema ya Bwana itawale juu yako. Yesu akafungue njia zako, anga yako ikafunguke siku ya leo. Yesu akajitukuze katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wakati wa kufadhaika, sio wakati wa kuhangaika katika moyo wako. Ati mtoto akipata joto kidogo unaanza kutetemeka, ni ule mchawi, ni ule mganga. Inaweza kuwa hata si wao, ni temperature tu imeenda juu. Kwa ajili kila jambo inatendeka kwa ajili ya uzuri wa Bwana. Haleluya. Ili ukimbie uende hospitali mahali ukipeleka mtoto, ukisha kanyanga pale, madhabahu ya shetani ivunjike, joto ya mtoto irudi chini, arudi normal, tena urudi nyumbani. Nini ilikuwa na shida ya mtoto? Unaanza kusema hakupatikana ugonjwa. Halo. Kuna wakati moja nilikuwa nikienda town, nazunguka nikitafuta kitu, mpaka naambia Mungu nijaze kwa Roho Mtakatifu, sasa nijue iko wapi ndio niende hapo. Juu sitaki, ninaona ni kama nimechoka kuzunguka. Siku moja Mungu akaniuliza, kwa nini ukienda town kutafuta vitu vya kazi yangu ama ukienda kutafuta kitu yako, kwa nini unalalamika kama umekosa? Sasa nitajibu aje na ni Mungu ameuliza? Mungu akaniambia kuanzia leo ujue ya kwamba ninaweza nikakupeleka town, nikakuzungusha maduka yote. Ukienda hapa hakuna, ukienda pale hakuna, ukienda huku hakuna. Kwa hivyo ni kumaanisha si ati ya kwamba Mungu hana uwezo wa kunionyesha hiyo kitu iko wapi. Kila nduka huwa ninakanyanga, Mungu anasema ya kwamba huwa inatakasika kwa damu yake Yesu. Huwa mitego inaondoka, huwa vifungo vyote vimewekwa hapo kufunga watu vinaondoka. Wakati ninapouliza kitu fulani kiko, naambiwa hakuna, tayari vifungo vimevunjika. Hivyo basi Mungu anajitukuza kwa ajili ya kuzunguka town. Kumbe ninatakasa, kumbe madhabahu inavunjika, kumbe ni makusudi ya Bwana kukosa hiyo kitu ili nizidi kuzunguka na niingie maduka mingi vile inawezekana, hata ingine kwa kona. Kuna ingine unaambiwa enda uangalie pale. Kwanza unaangalia kama unaweza patana na wangeta hapo. Halo, unaenda tu ukiongopa, lakini unaingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishafika kumbe umetakasa hiyo barabara, watu wangeta hawatashika watu ngeta tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia siku hiyo nikasema hata nikienda town nikiwa nilikuwa nahitaji kitu fulani na nikose, sitalalamika. Nitakuwa ninaamini nimefanya kazi ya Bwana Yesu. Halo. Manake Yesu akitaka akuelekeze iko wapi, utaenda tu. Roho Mtakatifu anakuambia si huku ni huku, naenda si ni hapa, unapata. Wewe unanunua unarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu siku hiyo sijailalamika tena. Hata nikizunguka niende pale nipate hakuna, huku nipate hakuna. Na mara nyingi utakuja kuipata mahali ulipita ya kwanza. Kuna nduko uliangalia ukaidharau, ukaenda, kumbe ni hapo. Lakini ni makusudi ya Bwana usiingie hapo. So usianze kusema si Roho Mtakatifu ungeniambia tu niingie hapa. Hii kuzunguka yote kuchoka. Hallelujah. The purpose of God, Lord's purpose. All things work together for good. Amen. Kwa ajili ya kuzunguka, kwa ajili si lazima ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwingine anaweza kuwa ni mgonjwa, unaenda kumwangalia hospitali, kumbe ni the purpose of God. Hata wakati mwingine familia inaweza fika wakati wakaachana kwanza, kumbe it's for the purpose of God.
Na kesho wanarudiana na wanaenda mbali. Usichekelee mtu kwa sababu umeona kitu fulani imetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ni makusudi ya Bwana kwa ajili ya kutengeneza ule mtu, kwa ajili ya kutaka kujitukuza kwa maadui, kwa ajili Mungu apate kujulikana yuko. Mambo mengine yanaweza tokea kwa ajili yako ukuje kutafuta Mungu hapa, ili ukishafika iwe ni makusudi ya Bwana. Ulikuwa mgonjwa, ufike hapa upone, ili upate kupata mahali unaabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake umeomba, Baba, si unionyeshe mahali naweza abudu kwa roho na kweli. Sasa mimi itakuwaje? Jambo linatokea, mtu anakwambia twende pale, Mungu atatenda. Ukishafika hapa Mungu anatenda, unajua oh, kumbe ilikuwa makusudi ya Bwana. Inaweza kuwa ni makusudi ya Bwana. Usijilani tena. Ndiyo, shetani anaweza akajinua, shetani anaweza akapata saa ingine nafasi, lakini si wakati wote huwa ni kwa nguvu za shetani. Manake akishaomba ruhusa na kuja kwa, si ni kama kupewa nafasi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini awe amewekewa mipaka, usipite hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kila jambo kwa makusudi ya Bwana. Maadui wanaweza njinua wakaongea, wanaweza wakakulaani, wanaweza wakatamka kila aina ya neno, wanaweza kuona laana walitamka ni kama ndio zinatimia, lakini iwe sio hivyo. It's just because of the purpose of God, kwa ajili ya kufulfill kile anachotaka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mbele za Bwana, mwambie unajua sababu, unajua sababu. Haleluya. Maana kila jambo ni kwa makusudi ya Bwana Yesu, anajua sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maadui wasikutishe, watu wasijiinue kwa maisha yako kwa sababu unapitia hii ama ulipitia ile, ati kwa sababu kuna jambo ilitokea. Adui anaanza kusema ni kwa ajili yangu ni mlimulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema hao wote wanaojigamba, siku yao ya kuaibisha imefika. Siku yao ya kuaibishwa ni sasa. Siku yao ya kuaibishwa ni leo. Maana anaenda kuaibisha kwa sababu anaenda kutenda mambo makubwa kwako. Chochote unaweza kuwa mlipoteza, kuna uregesho, kuna kuregeshewa. Kama ni afya ulipoteza, kuna kuregeshewa. Kama ni ndoa yako ulipoteza, kuna kuregeshewa. Usisikilize maadui, usisikilize masauti yao, wasijigambe ya kwamba ni wao wameshinda. Manake Yesu hataacha maadui washinde. Wewe ndio mshindi wakati wote. Wewe unaompenda Mungu, wewe unaomtafuta Bwana, wewe ni mshindi wakati wote. In the name of Jesus, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema Yesu ikatawale juu yako. Yesu akafungue njia zako, Yesu akafungue baraka zako, anga yako ikafunguke sasa. Yesu akajitukuze kwa maisha yako. Ni wakati wa maadui kuaibika. Walikuchekelea wakati ulifutwa kazi, waambie wakati ni wako umefika kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Waliongea wakati mke wako alienda ama mzee wako alienda, waambie wakati umefika wa kubarikiwa. Wakati waliona mtoto wako hakufaulu mtihani, walifurahia sana, lakini waambie ndio mwanzo wa kuinuliwa. Wakati waliona mambo yako imeenda kombo, umeshindwa na kujenga, umeshindwa na kufanya kile ulikuwa umepanga kwa maisha yako, walianza kucheka, walianza kufurahia. Hao waganga walianza kutembea wakijigamba, lakini waambie ndio mwanzo wa Mungu kutenda. Pokea ya neema ya Bwana Yesu na akatende kwa maisha yako, anga yako ikafunguke, maisha yako yakafunguke. Yesu akatende kwa ajili yako. Because it's good to wait for the God's purpose to you.
Maana mipango ya Mungu ndiyo myema, makusudi ya Bwana ndiyo nzuri kwa ajili ya maisha yako. Ngojea kwa makusudi ya Bwana, maana makusudi ya Bwana inapotendeka, Yesu atafungua njia zako na anga yako. Yesu atajitukuza. Kwa hivyo makusudi ya Bwana si kwa ajili yako uumie, sio kwa ajili yako uhangaike, ni kwa ajili akajitukuze. Maana nayo hakuna makusudi ya Bwana huzuilika. Basi kama Mungu amepanga mema kwako, mema yanaenda kutendeka. Wachawi watajiinua, wajaribu kuzuia makusudi ya Bwana, lakini hawatafanikiwa. Waganga watajiinua kuzuia makusudi ya Bwana, lakini hawatafanikiwa. Kile Mungu amepanga kwa maisha yako lazima kitatendeka. Kile Mungu amepanga kwa anga yako lazima Yesu atatenda. Makusudi ya Bwana ni kwa ajili ya kanisa ikapate kufikia mataifa. Basi makusudi ya mwanadamu inaweza kuwa ni kwa ajili ya kanisa ifungwe, na kwambia kuna mwanadamu anaweza zuia makusudi ya Bwana Yesu. Kile amepanga kwa ajili ya watu wake, kwa hakika lazima kitatendeka. Lazima hatawapitisha kwa njia zake, iwe ni kwa jangwa, iwe ni kwa mito, jinsi apendavyo, kwa ajili ya makusudi yake itimie. Basi makusudi ya Bwana inaenda kutimia. Makusudi ya Bwana lazima itimie. Hakuna yote anaweza kuzuia, hakuna mwanadamu atazuia, hakuna mwanadamu atakupangia maisha yako vile utaishi. So long as unampenda Yesu, so long as Yesu ako pamoja nawe, so long as Yesu anakupigania, wanadamu watakupangia, lakini hawataharibu mipango ya Mungu. Mipango yao itakuwa useless na ya Mungu itatimia. In the name of Jesus. Watu watapanga maovu kwako, watu watakuongelelea mabaya wakicheka na wakifurahia, lakini makusudi ya Bwana kwako lazima itaweza kutimia. Kama Mungu amekupangia mema, amepanga kukuinua, lazima atakuinua, lazima atatenda kwa ajili ya maisha yako. Kama Mungu amepanga kubariki, lazima Yesu atakubariki. Kama Mungu amepanga uwe baba wa mataifa ama mama wa mataifa, lazima utakuwa baba au mama wa mataifa, kulingana vile Bwana amepanga kwa ajili ya wote wawili. In the name of Jesus, vile Mungu amepanga kwa maisha yako, kama amepanga uwe mwimbaji wa mataifa, lazima utakuwa mwimbaji wa mataifa. Kama Mungu amepanga atakubariki, lazima anga yako itafunguka. Haijalishi kile unapitia kwa sasa, haijalishi ni mambo gani unaopitia, maana inaweza kuwa ni makusudi ya Bwana upitie hayo, ili siku ya kesho Mungu afungue njia zako, siku ya kesho akapate kuaibisha maadui. Wakati wa maadui kuaibika umefika, wakati wa maadui kuaibika ndio sasa hivi. Yesu anaenda kukutetea, Yesu anaenda kupigania, Yesu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Baba, ninakushukuru, ninajua kwamba unatuwazia mema Bwana, na makusudi yako hakuna yeyote awezaye kuzuilia, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia makusudi yako Bwana. Oh, thank you Jesus. Kuna sababu, kunayo sababu yako Bwana. In the name of Jesus. No purpose of yours can be withheld by anybody, oh my Father. Hakuna makusudi yako yeyote anaweza zuia, anaweza kujiita majina ile anataka, anaweza kujiita auntie, anaweza jiita ngo ama sister ama brother, anaweza jiita baba, anaweza jiita mama ama mganga ama mchawi, anaweza jiita mzee. Majina haijalishi ni gani atajiita, hawezi kuzuia makusudi yako kwa ajili ya watu wako wanaokupenda. Asante Baba wa mbinguni, naomba ukatende nguvu zako zikatawale. Roho Mtakatifu tawala sasa. Ninakupenda Baba wa mbinguni. Asante Yesu kwa ajili upendo wako. Asante kwa ajili ya kupenda watu wako. Asante kwa kupenda watumishi na washirika. Asante kwa kupenda watu wako duniani.
Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako mkubwa. Upendo wako ni kwa ajili ya watu wakarudie njia zako, wakabadilike, wakarudie njia zako, wakaachane na chuki, wakaachane na uchawi, wakaachane na uganga, wakaachane na maovu, ili wakarudi katika njia zako. Baba, naomba ukajitukuze, naomba ukatende siku ya leo, maana wewe ni Bwana na uchanganyikiwi kamwe, na hakuna yeyote anaweza zuia makusudi yako. Makusudi yako itendeke kwetu Bwana. Rimasantara bobo sikarda. Rimashandara bobo zaya. Makusudi yako Baba. Baba, nakushukuru, nasema asante. Kwa hakika hakuna Mungu kama wewe. Makusudi yako Bwana ndio mema, maana wakati wote unatuwazia mema Bwana. Asante Baba wa mbinguni, tuongoze kwa utukufu wako Bwana, maana yote inatendeka kwa ajili ya uzuri wako. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya upendo wako. Tushindanie majaribu, tupiganie Bwana, usiache adui afurahi kwa ajili ya kutushinda, bali nguvu zako zikatawale. Roho Mtakatifu katawale sasa, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.